Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe.
Ndio. Kumekuchaje leo Kawe? Kwa sababu tumepigiwa simu kuna tukio, tumefika kweli tumekuta dada anaonekana kama kajinyonga au ni kama amevishwa ile kawekwa pale na amepoteza maisha. Nini ambacho kimetokea? Ni nani huyu ambaye tumemwona hapo? Taarifa gani ambazo ulizonazo mwenyekiti?
Nawashukuru, Kawe kulikucha salama, lakini kama dakika 5 zilizopita ndo nimepigiwa simu na mimi kama mlivyopigiwa simu nyinyi, kuwa kuna tukio, kuna mtu amefariki, na mimi nafikiri nimefika hapa nimewakuta na nyinyi mpo. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu chochote cha kusema amenyongwa au amejinyonga. Hali halisi tumeiona, inasikitisha sana kwa sababu ni binadamu mwenzetu, ukimkuta kwenye hali kama hiyo, hali ambayo sio nzuri na hali sio salama. Sasa kusema amenyongwa au amejinyonga, wataalamu ndio kazi yao. Na mpaka sasa hivi tushawasiliana na kituo cha polisi, sasa hivi wako njiani wanakuja kwa ajili ya kuja kuchukua mwili na kuhifadhi, na taratibu za uchunguzi zote ziendelee.
Mimi ni mjumbe katika eneo hili, shina namba 1, tawi la Mzimuni.
Ndio.
Taarifa hizi nilikuta mimi katika shughuli zangu bondeni kule, walikuja vijana kunifahamisha kama mjumbe kwamba wamegundua kuna maiti iko hapa. Sasa mimi baada ya kupata zile taarifa nikaacha shughuli zangu nikaja hapa kwenye tukio. Nilipofika hapa ndo nikashuhudia ule mwili, ndipo nikaanza kuchukua jukumu la kumpigia mwenyekiti wa mtaa, na pia niliongea na mkuu wa kituo. Kwa bahati mbaya aliniambia kwa sasa hayupo hapa, ila atawafahamisha wale watu wa karibu yake.
Umeshuhudia kitu gani hapa kwenye tukio hili la leo?
Nimeshuhudia, sisi tulikuwa tuko nyumbani hapo, hatuna mbali sana maeneo tunaokaa, tukaona tu watu wanakimbilia wanakuja huku, tukauliza kuna nini, tukaambiwa kuna mtu kajinyonga. Kwa hiyo tukawa tumefika hapa sehemu ya tukio, kwa hiyo tukahakikisha mtu amejinyonga.
Tukio hili mimi nasema labda katika mtaa huu naweza nikasema ni la pili. La kwanza lilitokea katika mtaro nyuma pale maeneo ya Tanganyika Packers. Ni binti mdogo kama huyu. Kwa mazingira yasiyoeleweka tumekuta mwili kama hivi, tukatoa taarifa kama kawaida, wakaja polisi kuchukua mwili. Kwa hiyo hili ni tukio la pili katika mtaa huu.
Ulivyomwona umetambua kwamba ni mwananchi ambaye alikuwa akiishi maeneo haya?
Sura yake sijaitambua. Sijaitambua, lakini siwezi kusema mengi kwa sababu huwa tuna ugeni wa kutoka kwa Mwamposa, wanaingia wanatoka. Yaani mtaa wangu ni mkubwa, ni una biashara nyingi tofauti tofauti. Sasa siwezi kusema kitu chochote, lakini kiufupi tu sura yake bado sijaitambua.
Pengine kwa mara ya kwanza taarifa umezipata kutoka kwa nani?
Taarifa nimeipata kutoka kwa mjumbe wa shina. Mwenyekiti wa shina amenipigia simu, sema mwenyekiti, huko kuna tukio na sisi tuko huku na baadhi ya wananchi tuko nao mbele ya huu mwili tuliouona.
Na ulipojaribu kushuhudia mwili wa marehemu, umejaribu kuona majeraha yoyote ama kuumizwa kutoka na damu sehemu yoyote ya mwili wake?
Kwa mbali ukimtizama, kwa kumtizama kwa mbali kwamba ni anadamu, ni mtu ambaye kama amepigwa, akae kama akaletwa akawekwa, sio alojinyonga.
Hatuoni dalili ya majeraha yote ule mwili, ila tu tunaona kama kuna bosheni ya kufungwa kanga kama mtu ambaye kajinyonga, lakini kwa uangalizi zaidi huwezi ukasema yule mtu kajinyonga.
Wito wako ni upi kwa jamii?
Wito kwa jamii, vitendo kama hivi kwa kweli sio vitu sahihi, kwa sababu maisha kama yale ni maisha hatarishi, kwa sababu unamdhulumu mtu roho yake kwa sababu ambayo sizoeleweka. Ni vitendo ambavyo havifai kibinadamu, na wasihi wale wenye kufanya vitendo kama hivi waviache, sio vitendo vizuri.
Hujafanya uchunguzi kujua pengine alikuwa ameingia kwenye mtaa wako labda?
Unajua sasa hivi Kawe ni kubwa, naweza kusema Kawe kubwa. Ukiangalia upande wa pili kuna mheshimiwa yule anaitwa Mwamposa, analeta watu wengi sana katika Kawe. Kwa hiyo hatuelewi binti huyu pengine ni mmoja wa jamii ambao wanakuja hapo. Hilo ndo shida, kwa sababu hatuwezi tukajua.
Ni mgeni kabisa.
Wageni wengi sana Kawe, sio hapa kwenye mtaa huu, Kawe nzima ina wageni wengi.
Mimi niseme hili tukio limenisikitisha sana kwa kuwa sio jambo jema katika jamii na katika maisha ya kibinadamu pia. Kwa Mimi nilikuwa na wasihi tu, kwa sababu siwezi kusema kama mtu amejinyonga, yani kuna changamoto lazima zitakuwa zimemkuta, kwa sababu haiwezekani mtu akawa amejinyonga bila sababu. Na kama kuna mtu amefanya tukio labda la mauaji, hili sio jambo jema kabisa, kwa sababu ni roho ya kinyama ambayo haistahili binadamu mwenzio kumfanyia hivi. Na pia nasikitishwa kwa sababu kwenye mtaa wangu kitu kama hichi kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Kwa kweli mimi huwa sio mtaalamu sana wa kuchunguza na kukagua miili ya kujua ana majeraha au hana majeraha, kwa sababu sisi tulivyomuona tu dalili yake kama amevimba tu miguu vile lakini sasa kwa sababu amevaa nguo ndefu ni vigumu kujua ana majeraha au hana majeraha.
Mtazamaji wa Wasafi Digital, nyuma yangu ndo eneo ambalo mwili wa marehemu umekutwa hapa katika mtaa wa Kawe Mzimuni Maringo, kata ya Kawe, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Inafahamika ya kwamba huu mwili umekutwa tu hapa, haieleweki ni nani, lakini jinsia yake ni ya kike, na baadhi ya mashuhuda wameeleza kwamba wameuona ama wameukuta mwili umening'inizwa katika mti na hawajui ametokea wapi, na wafahamu pia hata mamlaka husika, kwa maana serikali ya mtaa, wajumbe pamoja na mwenyekiti hawajamtambua bado kama ni mkazi katika huu mtaa ama ni mtu ambaye amekuja kutoka maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Mpaka na ripoti hapa, bado jeshi la polisi liko njiani wakitokea hapo Kawe kuja katika ile eneo kwa ajili ya kutoa mwili na kupeleka sehemu husika, lakini pia ripoti watatoa wao na husika mengi makubwa zaidi wao ndio ambao watatuelezea kuhusiana na ufafanuzi wa hili jambo ambalo limetokea hapa. Mimi naitwa Majid Binga, Uncle Mambi, asante.